Letu liko katika hali ya hatari na lazima tutasema haya maneno. Mimi nimesikia wengine wanatuambia ati kama uko na mashindano na wao uangojee tufike 2027. Lakini yule anatuambia hivyo, yeye hatupi nafasi sisi kufika 2027. Anakaa akipiga vijana wetu risasi kila siku. Ule kijana ambaye alichukuliwa Homa Bay anaitwa Albert akauawa na polisi. Yeye atakutana na wewe 2027 wapi na umemweka kwa mchanga? Sasa nataka tusikizane kitu moja. Nataka nimwambie William Ruto, kama sisi hatufiki 2027, hata wewe haufiki. Tusipofika haufiki. Nataka mseme asikie. Tusipofika haufiki. Kwa sababu inawezekanaje wewe unatuambia tukungojee huko na unatupiga risasi? Juzi rais mzima anasimama anaambia polisi ati ukiona mtu anaandamana wewe piga yeye risasi ya mguu. Mimi kama kiongozi pale Nairobi nimeenda Kenyatta wakati baada ya maandamano kuona watu ambao wamepigwa risasi kwa mguu. It is not something you want to wish on anybody. It is not something you want to wish even on your worst enemy. How can a national leader asimame aambie polisi wafanye kitu kama hiyo? Na hawa ni polisi ambao wanapiga hata watoto wadogo bunduki wakiwa ndani ya nyumba. Sasa unaambia mtu apige, mtu anapiga watu risasi ndani ya nyumba, ataona mguu wapi? Si atapiga tu vile anapiganga. Sasa tunataka kukemea rais, tukuambie boss, masaa yako imekwisha, kwa sababu wewe umeshindwa kudhibiti taifa la Kenya, kazi yako ni kutuua. Namba 2, wale waandani wake wa karibu wanazidisha kutonesha kidonda, wanasema mambo ambayo haistahili viongozi kusema. Unaona mbunge kama Nelson Koech anasimama anasema wewe piga risasi vile itakuwa ikue. Na mimi najiuliza, kuna mashirika hii Kenya kama NCIC, kazi yao ni kuita viongozi kama Sifuna kutuharass huko ati tumesema mambo mbaya. Sijaona wakiita watu wa UDA na marafiki wa Ruto waende wakajibu mambo ambayo yanasemwa pale.